Jambo la kwanza ambalo limethibiti baada tu ya kumaliza swala kwa huyo Muislamu, anatakiwa aseme maneno haya: astaghfirullah thalatha. Anatakiwa aliseme hilo neno astaghfirullah, kwamba namtaka msamaha Mwenyezi Mungu mara ngapi? Mara tatu. Pale unapotoa tu salamu yako ya pili, unatakiwa useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini kuna makosa ambayo tunayafanya, sio mtu mmoja au wawili ambao nishawahi kuwasikia, anapokuwa ametoa ile salamu ya pili anasema alhamdulillah. Maana yake anarudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ula kwa kumjalia yeye kuitekeleza ibada ya nini? Ya swala. Sio maneno mabaya, lakini hayakuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kilichothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unapomaliza kuswali umetoa salamu, unatakiwa useme astaghfirullah mara tatu. Na hii ina maana kubwa sana. Kuna yale makosa ambayo kwenye ibada ya swala ima yanahusiana na nguzo, yanahusiana na mambo ya lazima, yanahusiana na mambo ya sunna, pengine utakwenda kuyakava kwa kupitia sujudu sahwi. Kama ni nguzo umeiacha, itabidi ile nguzo kwanza uitekeleze, kisha baada ya hapo ndio ulete sujudu sahwi. Kinyume na sunna, kinyume na yale ya mambo ya lazima, itakuwa ni sujudu sahwi na imetosha peke yake. Sasa haya unayafahamu kwamba mimi nimekosea, umeleta sujudu asahwi. Lakini kuna mambo ambayo huenda umekosea ndani ya ibada ya swala, wala haukumbuki kama wewe umefanya nini, umekosea. Unapoyasema haya maneno astaghfirullah mara tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapitisha msamaha wake kwa kuyasema maneno hayo, unakuwa umesamehewa yale mapungufu uliyoyafanya. Kwa hiyo haya maneno yana hikma kubwa pindi unapoyasema. Ad-dalilu minas sunnati, dalili ni kutokamana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Thauban radhiyallahu anhu, kutoka kwa Thauban radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, mtumwa aliyeachwa huru na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema. Thauban alinunuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama mtumwa, kisha baada ya kumnunua mtumwa kama huyu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamua kumwacha huru, akamchaguza, je, aungane na familia yake au akitaka aishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thauban akachagua kuishi na Mtume Muhammad, lakini tayari amekuwa huru, sio mtumwa tena. Ndiye ambaye anatuletea maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala, amesema Thauban, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, idha nsarafa min salatihi, pindi anapomaliza kutokamana na swala yake, istaghfara thalathan, anasema astaghfirullah mara tatu. Tumeelewana? Huu ndio mwenendo na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 591.